Lakini tuko majemedari wa Daudi. Kama sisi tuliweza kumkimbiza korona, wewe ulimwengu ni mtoto mdogo sana, ulimwengu mtoto mdogo sana, wewe mtoto mdogo sana. Nyuma ya korona alikuwepo mataifa kama Urusi, mataifa kama China, Marekani, walikuwepo nyuma ya korona. Korona alirudi nyuma. Hasa wewe dogo ni mtoto mdogo sana wewe, yaani mtoto mdogo sana. 9. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangelikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Ongea upuuzi kwenye mitandao, unaambia, unadanganya watu, mimi video zangu siziedit. Mbona umeziedit video zako? Mbona umeedit hiyo video dakika mtu? Yaani wewe weka wewe mitandao na hizi simu umezikurupukia tu, umetoka Kongo huko kwenye nchi za watu. Rudi kwenu Kongo uje uyanyoshe mambo, usiongelee tu wakati uko kule. Haleluya, mtu wa Mungu mahali popote ulipopata nafasi kusikiliza clip hii. Na clip ya leo ninaitoa special kwa ajili ya kumshughulikia huyo mbwa mfu Ulimwengu Milenga, kwa sababu ya upumbavu na ujinga ambao anazidi kuongea kwenye mitandao. Kiufupi tu nikwambie kwamba Ulimwengu Milenga, popote utakapoisikia clip hii, unaongea pumba sana kwenye mitandao, kwa sababu zile clip ambazo unazitoa wewe unasema uedit ni muongo. Dakika ya 16 sekunde 20 ni moja kati ya sehemu ambayo nimeimark na nimekutumia kwenye comment. Alafu comment usifute. Dakika ya 16 sekunde 20 ile video ina transition, uliedit, ulikata. Na umesema wewe umechange color tu, alafu umeongeza sijui na mwanga, sijui na sauti na nini. Umeweka sijui na background na kitu ambacho hakipo. Na sio mara moja, umekata kama mara tatu ile clip. Kwa clip zako una edit, umezikata zile clip. Dakika 15 pia umekata. Kwa hiyo ni muongo. Nimecomment kwenye clip zako, usiende kufuta. Sababu una tabia ya kufuta comment. Na kitu kingine cha mapema kabisa nikwambie, kwenye clip zako ambazo unasema kuna mtu ulimtafuta ukaongea naye, taja jina la huyo mtu, taja jina. Yaani usio unaongea story na vitu ambavyo havipo. Taja jina. Sasa niliongea na Anodi nikamuuliza kwamba mtoto hii nilikacheza. Wewe nilicheza kwenye ajali ukae mwezi mmoja, ukae miezi miwili, unacheza unaruka tu. Unaona hii ni unadhani ni kitu fulani ambacho kipo tu kwenye mwili wa binadamu. Hii ni moja kati ya sehemu sensitive sana. Hauwezi kacheza tu afu ukaendelea tu kuishi afu mambo yako yanaendelea kama kawaida tu. Hasa ni kujibu swali lako ambalo uliuliza kule mwishoni. Sasa sisi tunakula bure. Sasa ngoja nikutajie baadhi ya kazi chache tu, wewe mbwa mwitu wewe. Kwa sababu hiyo logo ambayo unaitumia kwenye ile channel yako moja iko Facebook nilitengeneza mwenyewe mimi, graphic designer. Hiyo ni moja kati ya kazi moja ninayoifanya. Na yako mabango mengi ambayo nayafanya hapa na mengine ya kanisani huwa nayatengeneza mwenyewe. Na hizo poster nyingi na thumbnail nyingi ambazo ziko YouTube huko nimetengeneza mwenyewe. Kwa hiyo ni graphic designing moja kati ya kazi ambayo naifanya, na wako watu wa US ambao wanafanya kazi hizo za kwao. Wako watu wa Tanzania ambao wanafanya hizo kazi za kwao. Kwa hiyo sijajua unaongelea kula wapi, sijajua unaongelea kula nini. Kama kula chakula cha kiroho sina pengine kwenda kula. Lakini chakula cha maisha haya, wali, ugali, hiyo kitu ambacho ni uhakika, hiyo ni pai, kwa sababu Mungu tumemfuata ili tupate vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Huko ndo kumcha Mungu. Sisi kwetu hapa kufanya kazi ni lazima. Yaani unavyoongea unaongea vitu ambavyo ni factless. Yaani mwanaume kama mwanaume halisi hawezi akaongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo graphic design ni kazi ya kwanza ninayoifanya. Pia anafanya kazi ya kufanya website and mobile development, kutengeneza application na website. Ziko website ambazo nimetengeneza, nikutumia link wewe. Nenda kwenye comment zako pale, ingia hapo, tafuta www.drmlelwa.co.tz. Hilo ni bonge la system limetengenezwa Tanzania hapa haiko. Nimelitengeneza, hiyo ni bonge la system nimelitengeneza www.drmlelwa.co.tz. Hiyo ni e-learning platform ya kwanza Tanzania. Na kitu kingine ambayo inaitwa www.sokoni.shop, hiyo ni e-commerce ambayo iko very unique Tanzania hapa. Na kitu kingine inaitwa ambayo nimeweka kwenye subdomain ya Dr. Mlelwa, unaipata kwa anwani ya www.api.drmlelwa.co.tz. Hiyo ni school management system kwa ajili ya kusimamia vyuo na mashule. Sasa hizo ni kazi ambazo nazifanya chache. Na pia video editing, video editing and video shooting pia nafanya, na mambo ya electronics repairing nafanya, mambo ya computer maintenance nafanya. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nafanya. Sasa hivyo hizo ni baadhi ya kwa kazi hizo chache tu. Pia kitu kingine ambacho ingia huko huko YouTube huko, tafuta channel moja inaitwa Dr. Mlelwa. Tunafundisha wanafunzi. Sasa sijajua unaongelea kula bure wapi. Sijaongelea unaongelea kula bure wapi.
Na natumia vifaa vyangu professional mwenyewe vya kwangu. Wewe ongea facts, usiongee vile ambavyo unaviungaunga, kwa sababu wewe nakufananisha na mwanafunzi mtoro ambaye hajagi darasani, alafu mwisho wa siku mwanafunzi mwalimu haja kuuliza, jamani hiki kitu tulisoma darasani. Kwa sababu wewe ukuwepo darasani, sasa hatukusoma, sio kwa sababu wewe ukuwepo ndio useme hatukusoma. Yaani vitu vyote ambavyo unaviongea kuhusu mchungaji Mbarikiwa sio vya kweli. Kama mchungaji Mbarikiwa anachukia na Pascal Cassian, lini anamchukia Pascal Cassian? Fuatilia clip ya juzi katikati ya hizo makongamano hapa. Aliongea kama mimi Pascal Cassian sina ugomvi naye na ni mtu ambaye anatetea, lakini hatetei kwa ufahamu nilionao. Na mchungaji Mbarikiwa hamna mtu anayemchukia. Yaani kumkosoa ujinga na upumbavu anaofanya mtu au uovu anaofanya mtu sio kama ni kumchukia. Yaani sio kama unamchukia. Yaani wewe tafsiri zako ovu, sababu nyie wa Kongo nyie natakaga nyie imani fulani ambazo zinakuwa zina kama uganga uganga, nyie ndio mnazozielewaga nyie wa Kongo. Mnatakaga imani fulani zenye uganga uganga ndio mnazozielewaga. Sasa nikusomee maandiko fulani hapa. Katika ile Yohana wa kwanza sura ile ya pili. Waraka wa kwanza Yohana sura ya pili. Nyie mkoa wa kwetu. Wewe ndio maana uko uzuriage ibada zote. Wewe sio wa kwetu wewe. Ndio maana umeondoka. Yaani ungekuwa kwetu ungebaki kwetu. Sikia. Yaani mtoto kama mtoto. Yaani hata baba yake awe mganga, hawezi akasema huyo sio babangu. Hawezi akaondoka kwa sababu mimi naondoka kwetu bwana sio babangu. Huyo sio mtoto, huyo mtoto huyo sio mtoto, huyo mtoto amemjua baba yake. Na hata pale nyumbani alikuwa anajua kusema hapa sio kwetu, nimekuja tu ili nilete ila zetu. Sasa sikia Wakorinto waraka wa kwanza wa Yohana 2:19. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangelikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Nyie mmetoka ili mfunuliwe kwamba wote si wa kwetu. Najua kitu ambacho unafanya hapo, unafanya ili utafute sifa kwa mwanamke ambaye unaenda kumuoa. Sasa huo sio kuonyesha kwamba wewe unaweza. Kama wewe unaweza ungekaa kimya. Umuonyeshe Mbarikiwa kama mimi naweza nikafanya zaidi unavyoweza. Mimi na huduma kubwa kuliko ulionayo. Anzisha kanisa lako. Anzisha kanisa lako, tengeneza vijana kama sisi. Vijana mabinti kama sisi, tengeneza kanisa la watu wenye waumini kama sisi. Alafu sasa wasioishi kama sisi, wawe zaidi yetu. Wawe na uwezo wa kunena, wawe na uwezo wa kutenda, wawe na uwezo wa kufanya na kuishinda dhambi kama kiwango ambacho sisi tumeishinda. Ukishatengeneza kanisa kama hilo, ndo njoo sasa uje umuonyeshe Mbarikiwa, kwa sababu Mbarikiwa anavyomkosoa, let's say Mwingira, anamuonyesha Mwingira hivyo unavyofanya, unavyovalisha watu suruali, unakosea. Mimi wa kwangu hawa hapa hawavai suruali. Wewe unamkosoa, yaani uko kukosoa ni kukosea kwa mtu ambaye hana akili. Na hizo sifa ambazo nitafuta kwa mwanamke ambaye unataka kumuoa ni sifa za kijinga. Na nikiwaliseni kwamba unajichafua na unajaribulia picha na sura na muonekano ambao alikuwa anakuchukulia. Wewe jaribu tu leo kamuulize anakuonaje. Anakuwa anakuona ni mtu fulani ambaye amekosea sana kukubali hilo ombi na hiyo harusi yenu itakofanyika sio mwezi wa 5 sio mwezi wa 7. Najua unafanya hivyo ili kutafuta misifa ili akuone kwamba wewe hajakosea kuolewa na wewe. Sasa wewe umetoka kwetu ili ufunule kwamba wewe haukuwa kwetu. Na pointi moja ukaongea kwamba Mbarikiwa anatutuma, akashambulieni. Tunakushambulia kwa sababu unaongea upuuzi kwenye mitandao, unaambia, unadanganya watu, mimi video zangu siziedit. Mbona umeziedit video zako? Mbona umeedit hiyo video dakika mtu? Yaani wewe mitandao na hizi simu umezikurupukia tu, umetoka Kongo huko kwenye nchi za watu. Rudi kwenu Kongo uje uyanyoshe mambo, usiongelee tu wakati uko kule. Rudi Kongo kwenu uje uyanyoshe mambo Kongo pale wenzako wanavyouawa, uje uongee wakati uko huko Kongo pale pale. Kama wewe mwanaume wewe rudi Kongo, alafu uje uyanyoshe mambo ukiwa Kongo. Sikia katika Timotheo wa pili 2:1. Naanzia 1. Timotheo wa pili 2:1. Basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu. Sasa anaingia mstari wa 3. Shiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita hajitie katika shughuli ya dunia hii, ili ampendeze yeye alimwandikia awe askari. Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji isipokuwa halali. Sasa sisi hajatutuma, sisi tunasoma maandiko haya kwamba shiriki taabu pamoja nami. Anapoenda mahakamani ni taabu ile, ni taabu ile, kwa sababu Wewe ni nani? Wewe kwanza una undugu gani na mkuu wa usalama wa taifa, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa? Wewe una undugu gani mpaka yeye anyamaze wewe uongee? Au ni vipande 30 vya fedha? Mkuu wa usalama wa taifa yeye amenyamaza, wewe unaongea, wewe ni nani? Wewe ni nani? Yaani sisi tuko Tanzania hapo. Wewe na wewe rudi Kongo uje uongee, uyanyoshe au mambo unayonyesha kwenye mitandao. Wewe uyanyoshe akiwa Kongo afu uone. Kama wewe mwanaume rudi Kongo. Kurudi Kongo hiyo nauli unayo, wewe rudi Kongo. Rudi Kongo uje uyanyoshe mambo huku. Sasa sisi hiyo ni tabu. Mkuu wa usalama wa taifa alikiri, aliongea na yeye alikiri wazi. Na maana achukue hatua nyingine yoyote. Na aliongea na hayo mambo aliongea kabla ya kesi, wakati kesi inaendelea mahakamani. Na sio kwamba Mbarikiwa alivyoongea kuhusu mkuu wa usalama wa taifa ndo akapelekwa mahakamani. No, kesi ilikuwa tayari mahakamani na mkuu wa usalama kesi inaendelea, akasema kesi tunajua na sisi ndio tulifanya hivyo, na mtoto wake tunajua alikufa ili tujue kama anatulia. Wewe kwa akili zako za kawaida hapo unaona hapo hajahusika. Na kwa nini wewe unaongea afu amenyamaza? Una jambo gani lingine ambalo unapata faida ya manufaa humo ndani? Sisi tunashiriki tabu ya Mbarikiwa kama maaskari katika ufalme wake. Tunashiriki hii tabu pamoja naye. Sababu ndio maandiko yalivyoelekeza kwamba lieni na wanaolia, lieni na wanaolia, furahini na wanaofurahi, furahini na wanaofurahi. Sasa wewe unaongea hayo maneno kwa sababu kuna baadhi ya vipindi vingi ulikuwa uwepo, ulikuwa unaenda kwenye huduma kubwa. Ndio maana kuna maelekezo mengi hauna, ndio maana kuna fafanuzi nyingi hauna, na hizo point ambazo unaziongea si pointi za ukweli. Sio pointi za ukweli. Na najua, na nimeshaongea hapo mwanzoni, najua hayo unafanya ili kutafuta sifa. Na najua hata tukiongea sana unaweza usibadilike mapema. Lakini nikwambie ni kwamba unajigonga muhuri wa Kaini. Unajigonga muhuri wa Kaini ambaye kila anayekuona atakuwa kwamba yeye kweli hili ni shetani. Kwamba hii kweli hili ni shetani, kwa sababu vitu unavyoviongea si vya ukweli. Si vya ukweli. Si vya ukweli. Na hata kama ni adabu, hata kama babako amekosea, hauwezi kumuelekeza hivyo unavyotaka. Na hapa sisi hatukukuita, yani wewe unachotaka ni uhuru. Sisi hapa hatuna uhuru. Yaani wewe unataka kutaka kweli tuelekee huko. Yaani wewe umetoka kwenye zinaa zako huko. Unatoka na akili zako za zinaa umetukuta hapa. Alafu ukija hapo umetukuta uje kuanza kutupa direction. Au unatuletea mawazo ya kuzimu hayo kwenye zinaa kwamba sisi tuje kukufuata wewe. Wewe ulituona tuna faida mtandaoni kwamba tunaweza tukakusaidia. Hapa sisi hili ni jeshi. Yaani kikosi kazi sio zile imani za Kikongo mnazozitaka nyie wa Kongo. Zile imani zenye ushirikina za kuota kwamba nimeona nini robo shaka rebo saka, nimeona kwamba hizo sisi imani hizo za utaila hatuna. Hizo imani za utaila hizo hatuna hizo na hatuwezi. Alikuwa sisi wewe kuwa na mpango na wewe uko lazima tuwe na mshirika yuko US, hatuna. Hajawahi tangaza kwamba lazima kuwe kuna mshirika yuko US. No. Ndio maana alipokuja kwamba sisi kutaka kushikamana na kikosi kazi lazima ujitoe akili. Huo wimbo upo, sijajua kama uliusikiliza, na miongozo yetu ipo inaongea wazi. Hapa sisi tunafuata direction ya mtu mmoja. Wewe ulikuja huko na mizambi yako ya zinaa, umetoka huko na akili zako mbovu, umefika hapa, fuata maelekezo. Hapa tunafuata direction. Mambo ya kwanza kushauri, kama unakushauri mchungaji, wewe unamshauri na akili zako za zinaa hizo. Unamshauri, utamshauri, utatushauri nini? Utatushauri nini na akili zako ambazo umetoka nazo upaga nini huko? Umetukuta hapa sisi tunaendelea vizuri, uje tushauri wewe umetoka kwenye zinaa. Uje tushauri nini umetoka kwenye kuzina na kwenye mipombe, kwenye usela, kwenye uni. Umetukuta hapo uje na kushauri mchungaji uelekee huko. Uelekee huko ulikoelekea huko si ndio ulitokezea kwenye wanawake wewe. Wewe ulivyoelekea huko si ndio ulitokezea kwenye wanawake? Halafu uje huko wewe kutupa na kushauri mchungaji na kutumia private ujumbe, mbona ufuate maelekezo? Maelekezo yako yana chembe chembe za zinaa humo ndani, hatuwezi tukayafuata. Sababu ni maelekezo ambayo yametoka upaganini. Sisi hapa kikosi kazi, kama hujui maana yake, kikosi kazi ni jeshi la ufalme wa mbinguni. Yaani kikosi kazi kwanza ni mtu mmoja ambaye anaweza kufanya vitu vingi. Lakini pia kikosi kazi sio kanisa. Kikosi kazi sio dhehebu hili. Kikosi kazi hili ni jeshi na kunoa cha Mungu ambao wataenda kujenga ufalme wa Mungu duniani. Na tukija hapa hatuje kufuata maelekezo. Wewe maelekezo yako ulitoa kwenye zinaa, hatuwezi tukayasikiliza maelekezo yote. Hatuwezi tukayafuata maelekezo yote. Hapa tuje kufuata direction moja.
Direction moja, kwamba kiongozi mkuu anasemeje. Kama ni kushoto, wote tunaelekea kushoto. Wewe ulikuja hapa kwa sababu ulishindwa kujiongoza na kufuata uelekeo wako mwenyewe. Sasa umekuja tena hapa, sisi tuanze kufuata maelekezo yako. Wewe ulikotokea kule, ulitokeza kwenye wanawake. Wewe ungekuwa unaweza yaweze mambo yako mwenyewe, ungebaki kule kule hospitalini, ungejitoa mwenyewe pale, ungeendelea na uelekeo wako. Kama ulikuja kwenye kanisa letu, sisi hapa kanisa hili hii kambi ni kambi ya kufua wacha Mungu. Ndio maana hatuna utaratibu kama kwenye makanisa mengine. Kwa hiyo utaratibu kwenye makanisa mengine wewe usituletee sisi. Usituletee sisi hii hapa tunafuata direction moja. Tukisema kushoto wote ni kushoto. Yaani ni yoyote mtu yoyote unakuwa unafuatilia. Sasa mlioko huko magharibi na sasa Wakongo. Wakongo mna imani fulani ambazo mnataka sisi tuje tufuate uganga. Mnapenda imani fulani za uganga, uganga zenye ushirikina, ushirikina mule ndani nyinyi ndio mnaelewaga sana nyinyi. Imani fulani zenye vituko vituko ndio sisi hapa Roho Mtakatifu ni mmoja, uelekeo mmoja, roho moja, imani moja. Hataki na tuchanganye na imani za Wakongo za kishirikina. Hataki tuchanganye na imani za Wakongo za kishirikina. Nyie mmetoka kwetu na mmeondoka ili mjulikane kwamba nyie hamkuwa kwetu. Kwa maana mngekuwa kwetu mngebaki kwetu. Mngebaki kwetu. Kwa sababu mtoto halisi hata kama babake anakosea bado huyo mtoto atatafuta hekima zaidi ya hekima nyingine yoyote ili aweze kuliwakilisha lile jambo. Na kama wewe una huduma kubwa, una uwezo mzuri wa kulea washirika ili wasiingie kwenye matatizo, wasiingie kwenye shida, wewe anzisha kanisa lako, anzisha kanisa lako. Huo ndio wanaume. Wewe unaofanya hizo tabia za kidada hizo. Hizo tabia za kidada nakwambia. Wewe kama mwanaume anzisha kanisa lako sasa, kusanya washirika, tengeneza matawi, nayo matawi yawe na sura moja. Na watu wawe na sura moja zaidi ya hii sisi tulionayo. Hayo maandiko yote unayoyasoma, hizo kauli zote unazoziongea ni kauli ambayo imetoka Mbarikiwa. Ni kauli ambayo imetoka Mbarikiwa. Ni kauli ambazo umetoka Mbarikiwa kwenye mahubiri ya Mbarikiwa. Sasa wewe jamaa una shida kwenye ufahamu wako, kuna shida unayo kwenye ufahamu wako. Hauko sawa, hauko sawa. Kwa sababu hapo unaongea kwa ujasiri, nakwambia. Najua unafanya kwa ajili ya sifa wewe kimwanamke ambacho umekipata. Sasa kama kikosi kazi ilishindikana, na hapa si kikosi kazi kuoa au kuolewa, umetoka upaganini huko, sio rahisi sana. Sio rahisi sana. Sio rahisi sana. Wewe kama kutoka tu mtoka kwenye upaganini huko wakati siku chache sasa mimi nataka nioe. Ah, no no no. Badilika kwanza ile sura ya Mungu na ile huduma ambazo za Kikongo, zile huduma za kimapepo mapepo, za kishetani shetani, huduma za kiganga kiganga, zile zitoke zile, uingie wokovu halisi. Kwa sababu huo ndani yako bado una hila. Hiyo hila yako unaweza kuipenyesha kwa watu ambao, kama ungekuwa na akili timamu, hayo maelekezo ambayo unajua ni mabaya usingekuwa unawapenyesha kwa watu wengine ili uharibu mioyo yao, ili uharibu fahamu zao. Najua shetani amepata jemedali. Shetani amepata jemedali ambaye ameweza kukutumia. Yaani shetani anajisifu sana na anajipongeza kwamba yes, nimepata mtu sasa. Lakini tuko majemedali wa Daudi. Kama sisi tuliweza kumkimbiza korona, wewe ulimwengu ni mtoto mdogo sana, ulimwengu. Mtoto mdogo sana wewe, mtoto mdogo sana. Nyuma ya korona alikuwepo mataifa kama Urusi, mataifa kama China, Marekani, walikuwepo nyuma ya korona. Korona alirudi nyuma. Hasa wewe dogo ni mtoto mdogo sana wewe, yaani mtoto mdogo sana. Ni mtoto mdogo sana, na sitataka nipoteze muda wangu mwingi kuongea na wewe. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe yoyote uliyeweza kusikiliza klipu hii. Amen.